Tumekuwa na kikao na wakulima wa sekta ya chai. Tumeita viongozi wa vyama vya msingi vya ushirika vya chai. Kama ni sekta ambayo huko nyuma vyama vingi vilikufa, kwa hiyo serikali iliamua kwamba tuanze kurevive vyama vya msingi vya chai na ili tuweze kujenga chama kikuu cha ushirika kimoja cha chai. Kwa leo tumekuwa na vyama vya msingi 41 vya sekta ndogo ya chai na tumekuwa na majadiliano marefu, na jana juzi nilikuwa na kikao na wanunuzi kwa baadhi ya makampuni ambayo yamekuwa yanadaiwa na hawa wakulima, na tumeweza kujadili upande wa wanunuzi na kuwekeana deadline ambazo wanatakiwa wao wamelipa madai ya wakulima. Na la msingi ilikuwa ni kuweza kusikiliza changamoto ambazo zinaendelea kuwakabili wakulima wa chai, lakini la pili kuweza kupata taarifa ya majaribio ya mfumo ambao tumeutumia kuwapatia pembejeo mwaka huu. Wakulima wa chai walikuwa wananunua, mfano mwaka jana walinunua mbolea ya NPK kwa wastani wa shilingi 69,000 kwa mfuko. Kwa hiyo tuliamua safari hii kufanya majaribio kwenye chama kimoja cha msingi kinaitwa Mkonge AMCOS. Chama hiki kiko Mufindi. Tulichukua mahitaji yao ya mbolea yote, halafu tukaongea na mnunuzi ambaye ananunua chai yao ambaye ni Unilever. Kukawa na agreement ya wao kati ya Unilever na Mkonge AMCOS, halafu tukaongea na Yara na National Microfinance Bank. Awali walikuwa wakienda benki wanaenda kukopa kwa riba za asilimia 16, 17, 18. Kwa hiyo kwa huu mfumo wa kupitia kuwaleta wadau kwa maana ya mnunuzi, mkulima, TFRA ambaye ni msimamizi na mdhibiti wa ubora wa mbolea na taasisi ya fedha, tukatengeneza mfumo wa kuwapa msambazaji kitu kinaitwa letter of comfort, kwamba benki inatoa letter of comfort. Letter of comfort ni barua kama ya dhamana kwamba mpelekee mkulima huyu mbolea, sisi benki tunakuhakikishia kwamba baada ya muda huu utapata malipo yako. Kwa hiyo bei ya mbolea imeshuka kwa zaidi ya shilingi 15,000 kutoka bei walionunulia mwaka jana. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wamepata hii financing kwa gharama ya asilimia ngapi? 2, kutoka ile ya awali waliokuwa wanakopa kwa asilimia 16. Kwa hiyo mfumo huu tumewaita vyama vyote vya msingi ili sasa waweze kuuelewa, na tutautumia mfumo huu katika msimu ujao ili wakulima wote wa chai waweze kupata pembejeo katika mfumo wa LC model na letter of comfort katika hilo. Lakini siku moja iliyopita nilikuwa nazungumza na watu wa European Union kupitia mradi wa AgriConnect. Ni mradi mkubwa. Changamoto kubwa iliyokuwepo kwenye chai mojawapo ni barabara za kutoa chai mashambani kupeleka viwandani, hasa katika maeneo ya Mufindi. Katika ule mradi utatumia zaidi ya euro milioni 48 kwa ajili ya ujenzi wa zile barabara za mashambani ili kuweza kuondoa tatizo la kufikisha chai sokoni. Lakini wakulima tumeweza kujadili, wameonyesha tunamwaga chai ambayo wakulima wanazalisha, yani uzalishaji wa chai ni mkubwa kuliko uwezo wa viwanda vya Tanzania kuchakata hiyo chai. Kwa hiyo tumekubaliana katika mradi wa AgriConnect tutakaa na wenzetu wa EU tuweze kujadiliana kwamba kuna component ya kujenga blending facility. Sasa tuibadilishe ile blending facility kwenda kwenye processing ili chai isiweze kumwagwa. Jingine tulikuwa tunawachukua kuwaeleza mchakato wa kuanzisha mnada wa chai Tanzania ulikofikia, ambao tunaendelea nao kama wizara, na mpango wa wizara ni kwamba Mungu akitujalia kuanzia mchakato umeshaanza, tuko katika hatua za awali. Mwezi ujao tutakuwa na mkutano na consultant na ambao watakuwa ni brokers ambao wanajitokeza. Tulikuwa tunatafuta benki ambayo itashiriki kwenye mnada, tumeshakubaliana ni CRDB Bank ndio atakuwa ni benki itakayoshiriki kwenye mnada kwa ajili ya transaction kati ya mnunuzi na muuzaji. Lakini tumefanya mazungumzo na kampuni mbili kubwa duniani ambazo zinanunua chai katika mnada wa Mombasa, zimekubali kuja kufungua Branch zao hapa ili zishiriki kwenye mnada wetu. Kwa hiyo tulikuwa tunawaeleza vyama vya msingi namna hatua ambayo serikali imefikia na shughuli ambazo tunafanya kwa ajili ya kuanzisha mnada ambao tumejiwekea lengo kwamba mpaka kufika mwisho wa mwaka huu mnada huu uwe umeshaanza. Sisi kama Wizara ya Kilimo tumeshawaandikia wenzetu Wizara ya Fedha kuwaomba eneo pale katika majengo yaliyokuwa ya UDART na ya Kurasini yale, ili waweze kutupa yale majengo, na mradi huu utahusisha private sector ya Tanzania. Kwa hiyo mnada utaendeshwa na sekta binafsi na bodi ya chai kama ambavyo standard za dunia za minada yote ya chai ilivyo. Na tutatumia platform ya TMX yenye lengo huko mbele kuwa na commodity market exchange kubwa ambayo tutaleta baadaye chai ikishaanza tutaileta kahawa na then tutatumia mazao mengine yote.